Ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambayo alitoa akiwa ziarani mkoani Mbeya aliposimama kusalimiana na wakazi wa kata hii ya Kiwira. Aliwaahidi kutoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa kituo cha afya unaojengwa kwa nguvu za wananchi. Na hii ni mara baada ya kuona mashirikiano mazuri kati ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe pamoja na diwani wa kata hii ambaye anatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anney ndiye aliyekabidhi ahadi hiyo ya Mheshimiwa Rais hii leo, ambapo amesisitiza ujenzi wa kituo hiki cha afya katika kata hii ya Kiwira kufuata ubora na kijengwe katika viwango vinavyostahili. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Tunachohitaji ni viwango vizuri vya ujenzi. Kama nilivyoahidi kwa Mheshimiwa Rais kwamba wale wanagusagusa hizi fedha sio lazima Mheshimiwa Rais ashughulikie, mimi mwenyewe namalizana nao hapa hapa. Kwa hiyo sintakubali kwa hali yote ile ufanyike wizi wa vifaa, matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo kamati ihakikishe kwamba fedha za hapa zinatumika vizuri, kwa sababu hili ni jasho la wananchi wa Kiwira. Na nitapita na ninyi watakaoharibu hizo fedha kama nilivyopita na wale wa Kimo. Kuna wizi fulani ambao upo siku hizi hapa Rungwe. Mmeshawahi kuona mlango wa 900,000? Ulishawahi kutokea huko, lakini watu wametapika hela. Sawa ndugu zangu, mimi sijawahi kuona frame ya 300,000 Rungwe. Mmeshawahi kuona frame ya mlango ya 300,000? Ishawahi kutokea na watu walitapika hela. Sasa kamati ya manunuzi na watahadharisha, tusije tukagombana mkaniona mbaya. Mimi na nitalala na wananchi ambao wamechangia fedha zao, tija ionekane kwenye hela yao waliochangia.
Kata yetu ya Kiwira tumeachana kabisa na mambo ya CCM na Chadema. Tumeacha. Sisi tunachokifanya hapa tumeungana kama wamoja. Yaani tunataka ifike sehemu kata hii iwe mfano wa kuigwa kwenye nchi hii. Tunataka tufanye siasa za kiwango cha juu sana, siasa za Kimarekani. Baada ya mambo kuisha tunaendelea sisi na kazi. Ndicho ambacho kinafanyika hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiukweli tumeungana kama wananchi wa kata ya Kiwira. Tunafanya mambo kwa pamoja. Tumeacha CCM, tumeacha Chadema, sisi ni Kiwira kwanza. Ndio maana mheshimiwa, leo unaona wananchi hawa wako hapa. Na mimi mara nyingi hata kwenye mikutano yangu nasisitiza, huwa sipendi hata kuona jezi za CCM wala za Chadema.
Mheshimiwa Rais pia wakati anatoa maelekezo aliagiza Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa kuambia kwamba yeye anatoa mchango huu, lakini wizara nayo kwa namna moja ama nyingine iende kuangalia kuona namna ya kupata fedha angalau kusaidia hapa. Na naamini na sisi kama halmashauri kwa kuunga juhudi hizo hizo za Mheshimiwa Rais, na sisi kama halmashauri lazima tuone namna gani pia ya kuweza kuongeza nguvu hapa na mambo yaweze kwenda kwa urahisi zaidi.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha hapa Kiwira. Sisi ni akina nani tusitoe fedha? Tunaenda kutafuta fedha kwa njia yoyote ile ambayo tunaijua sisi ili kuungana na Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekitoa. Mheshimiwa Rais ametoa milioni 10 na ameagiza na sisi tutoe. Na sisi kwa haya ambayo yanafanyika nje ya budget, na sisi tunaenda kutafuta milioni 10 tunazileta hapa.
Pongeza sana Rais Samia kwa kutusaidia hii milioni 10 kwa kujenga kituo hiki cha afya hapa Kiwira. Kitatusaidia sana kina mama, kwa sababu tulikuwa tunateseka kwenda Makandana, tunapoteza nauli nyingi.